Muziki wa Bongo ni kwamba umemteka Swizz Beatz kutokea Marekani, mshikaji ambaye anaishi zake Uingereza au ni nini? Mimi ni Danzo, hiyo Mr. Update Daily Dose ya SamMisago TV kwa hewa right now. Push la kutosha kutokea kwa wanetu Mbet, wanatupa nafasi ya mimi na wewe kukaa kupiga story ai. Sasa mchongo mwingine unasimamiwa vizuri kabisa na mshikaji behind the camera, huyu hapa anaitwa Mkogoti. Siku kadhaa zilizopita Diamond pamoja na Tanasha waliachia track ya Gere. Umenielewa eh? Alafu Mondi alivyoipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, alishuka moja kati ya maproducer na marapa wakali duniani, Swizz Beatz, ambaye yeye alishuka chini pale akacomment, "Send me hiyo faster faster." Yani sema yeye aliandika kwa kauli yake, tuelewane hapa. Umeelewa eh? Diamond akaandika "in a minute." So inaonekana kama alimtumia kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram Swizz Beatz ile ngoma ikatupwa pale, ikatokea pale. Sio swala la msingi. Sasa kitu kingine nachotaka nikusanue ni kwamba pia kupitia ukurasa wa Swizz Beatz kwa mara ya kwanza aliposti aina ya muziki wa singeli, na hii ilikuwa ni track ya Meja Kunta pamoja na Lavalava. Sijui unanielewa, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi kuwa surprised sana. Kitu gani kimemfanya Swizz Beatz akapagawa sana kwenye ule muziki? Na haikuwa kwa mara ya kwanza. Swizz Beatz nadhani kwa haraka kabisa atakuwa ameposti zaidi hata ya mara tatu track ya Lavalava pamoja na nani, na Meja Kunta ambayo inaitwa Wanga. Oh, Wanga wabaya. Sauti kidogo haijakaa poa, lakini Swizz Beatz aliendelea kuonyesha mapenzi yake mpaka kufikia level kuingia studio kuifanyia beat ile boom boom, anaongezea vitu kama kiki hivi kwenye beat ya singeli. Inaonekana kama amefurahishwa sana na aina ya muziki. Nikasema labda ni kwa sababu muziki huu wa singeli, yani ule mikono juu haupatikani kabisa Marekani. Labda ndio hiyo sababu ya ilomfanya Swizz Beatz akapagawa sana na aina hiyo ya huo muziki. Sijui unanielewa. Baadaye pia tulimwona Alicia Keys naye amechanganyikiwa kidogo na muziki wa Lavalava pamoja na Meja Kunta wa Wanga, na labda hiyo ndio sababu imefanya Lavalava akaona fursa kwenye hiyo track. Leo amesema anaandaa show yake pale Life Club, telling you ni kwamba tutafika hapo kukupa updates, lakini hiyo sio swala linalotaka kukupa update. Inaendelea kuniaminisha kwamba muziki wa mshikaji wetu wa Bongo hapa unaendelea kumpagawishwa Swizz Beatz. Ni kwa sababu pia juzi tumeona Diamond Platnumz ameachia track yake mpya inaitwa Jeje, track ambayo inafanya vizuri sasa hivi, iko number 1 trending YouTube na ina zaidi ya watazamaji milioni 1 na laki kadhaa huko mbele. Umenielewa eh? Swizz Beatz pia aliposti track hiyo hapo akiwa kwenye Insta story yake anaisikiliza. Kwa hiyo watu wakasema anaendelea kupagawa. Sasa kitu kingine kikubwa ni kwamba Diamond alitusanua kwamba atakuwa zake Marekani ambapo atakuwa anafanya zake tour, na kwenye moja kati ya picha ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita ni hii hapa. Ngoja nikuchekia hapa, Diamond Platnumz huyo hapa. Ni hii hapa picha ambayo imetokea kwenye video yake mpya ya Jeje. Kama unakumbuka video yake, verse ya kwanza kabisa inamuonyesha amevaa shati jekundu la njano hilo hapo. And location inasoma LA California. Umenielewa? Yani maana yake hayuko hapa Bongo, yuko LA, yani Los Angeles. Umenielewa? Sasa posti iliyofuata kutokea hapo ndio posti ambayo inachanganya watu na inaenda so much viral sasa hivi kwenye mitandao tofauti tofauti. Well. Picha inayosambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikitokea kwenye ukurasa wa Diamond ni picha ikimuonyesha Diamond akiwa na Swizz Beatz. Sio swala geni kumuona Diamond akiwa na Swizz Beatz kwa sababu tumeshawahi kuona Diamond kapiga picha na Kanye West, Diamond ampiga picha na watu wengine. So haikutushtua sana Diamond kupiga picha na Swizz Beatz kwa sababu amekuwa akipiga picha na wasanii wakubwa kutokea Bongo, I mean kutokea nje ya Bongo, na ambao wameshawahi kufanya vizuri sana duniani. Lakini kilichotushtusha sana ni mazingira ambayo hawa washikaji wapo kwenye hii picha. Mazingira yanaonyesha wako kwenye bonge moja la studio, na ni picha ya kwanza inaonyesha wako studio. Picha ya pili Swizz Beatz anacheka kidogo na Mondi, lakini bado wapo kwenye studio moja, studio matatu. Umeona hiyo mix up, do noma sana. Picha ya tatu pia ni the same, na picha ya nne pia ni the same, na picha ya tano inamuonyesha Diamond akiwa amekaa pia peke yake, Swizz Beatz hayupo. Sasa the issue is Swizz Beatz ni producer lakini pia ni rapper, na tumeshamuona Diamond kwenye collab tofauti tofauti na Wamarekani. Tumemwona Diamond kwenye collabo na Ne-Yo, tumemwona Diamond kwenye collabo na Rick Ross, tumemwona Diamond kwenye collabo na Omarion pia, umenielewa eh? So ni washikaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi duniani. So far pia ni Diamond huyo tumemwona kwenye collabo nyingine. Watu wanasema pengine kuna mawili, it's either tutakutana na collabo ya Diamond pamoja na Swizz Beatz, kwa sababu Swizz Beatz pia ni rap, unajua na rap mshikaji, yani dunia nzima. Lakini pia tunaweza tukakutana na collabo, I mean collabo ya kwamba Diamond amefanya ngoma imekuwa produced na Swizz Beatz, kwa sababu hata ngoma ambayo imetolewa sasa hivi ya Jeje imeproduciwa na mshikaji ambaye amefanya vizuri sasa hivi kwenye game ya Afrika ambaye anafahamika kama Kelby Vibe, umeelewa? Ameproduce ngoma ya Burna Boy, ameproduce ngoma za Davido, ameproduce ngoma za mastaa kibao kutokea Afrika na wengi zaidi kutokea Nigeria, na mixing tu ikaja kufanyikiwa na Liza hapa Bongo. Kwa hiyo possibly kuna uwezekano tukakutana na hivi vitu viwili, either kukutana na track ya Diamond pamoja na Swizz Beatz, yani Swizz Beatz akaingiza sauti, au tukakutana na collabo, yani I mean tukakutana na beat ya Swizz Beatz kwenye sauti ya Diamond Platnumz. Kuna uwezekano wa hivi vitu viwili, na watu wengi pia wamekuwa wakitamani hiki kitu kitokee kwa sababu ni kitu kizuri, wanaamini kitapush mziki wetu. Vitu vitatu vya kujifunza kutokea kwa Swizz Beatz. Kwanza, anaonekana kumkubali sana Diamond Platnumz, na ni kwa sababu amekuwa akishinda sana kwenye comments za post za Diamond Platnumz, amekuwa akitoa comments zake, I mean, ametoa maoni yake kuhusiana na mziki wa Diamond Platnumz, hiyo moja. Lakini mbili, ameonekana kupagawishwa sana na aina ya muziki ambayo ni sound pure test ya Tanzania, yani mziki fulani wa Kitanzania kabisa, kwa sababu mpaka ameingia studio na kufanya remix ya ngoma ya Wanga, Philbert alikusanua kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hiyo track. So Swizz Beatz anaendelea kuonekana kwamba anaelewa sana huo muziki, lakini pia kwenye hiyo hiyo engo labda muziki wa Lavalava unaweza ukafika mbali zaidi. Swali ni je, muziki wa Lavalava umekuwa ukifanyika kwa ukubwa zaidi kulia, kulalamika, lakini Wanga ndio imefanya vizuri zaidi. So pengine anaweza kabaki kwenye hiyo hiyo aina ya test ya muziki huo hapo. Tuisogeze hiyo pembeni. Tatu, kwa Swizz Beatz anaonekana pengine anatamani kuja kufanya kazi na Mbongo, kwa sababu sijawahi kusikia so far track kutokea kwa Swizz Beatz ambayo imefanywa na Mbongo au amemfanyia production Mbongo au amefanya kazi na Mbongo. Kwa hiyo inaonekana kama mshikaji anatamani sana kufanya kazi. Na nne, pengine ya bonus hiyo sasa. Pengine huyo mshikaji ambaye anaweza kufanya naye kazi kwa haraka sasa hivi akawa Diamond, kutokana na hizo picha ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tuisogeze hiyo pembeni. Nataka ni ku-update pia ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinasambaa tena kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na track ambayo ni kionjo ambacho kinadaiwa kuwa ni collab ya Lavalava pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo pengine pia ni mwaka mzuri kwa Diamond Platnumz kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye muziki wetu, lakini pia ni mwaka mzuri kwa sababu ameendelea kutuachia back to back hit. Ni mwaka mzuri pia kwa sababu amekuwa blessed na wasanii kama hawa na maproducer wakubwa kama hawa. Kuna kitu kingine pia cha kujifunza kwenye kufanikiwa huku kwa Diamond kumteka Swizz Beatz. Kwanza, anatanua wigo wake hapa Bongo, anaupeleka Marekani kwa ukubwa zaidi, ambapo mziki wake haujakuwa sana, labda ni kwa sababu ya matatizo ya meneja wake wa kimataifa ambaye ni Sallam SK kushindwa kuingia Marekani, na hiyo alishawahi kuifungukia kwa ukubwa zaidi. Lakini mbili, pengine inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwa Diamond kufanya collab na wasanii wengine kutokea Marekani, kwa sababu this time ako na mwamvuli wa Swizz Beatz, umenielewa eh? So unatamani kukutana na collab ya Swizz Beatz pamoja na Diamond Platnumz au kukutana na sauti ya Diamond Platnumz kwenye beat ya Swizz Beatz? Okay, drop your comment, mimi nitapita nayo in day one. So far, credits kwa Diamond na management yake kwa kuweza kumteka mshikaji, lakini tunawaomba waitumie nafasi hiyo kwa ukubwa zaidi, kwa sababu it's a golden chance na nafasi kubwa sana anaweza akaitumia Diamond Platnumz kupeleka mziki wake Marekani, ingawa management yake kwa ukubwa ambayo inasimamia mziki wake kwa nje ya Tanzania haijafika bado Marekani, yani maana yake Sallam SK. Updating hiyo ni kwamba Sallam SK jana alikuwa zake pale maisha Mlimani City wakizindua video ya Daniela ya AY. Mimi nimekusanua kuhusiana na mchongo huu hapo kwa ukubwa zaidi, kwa utanuzi mkubwa zaidi. Drop your comment kama nilivyokuambia, kama unatamani kuniambia kitu chochote. Mimi naitwa Danzo. Before I leave, acha nikupe mchongo kutokea kwa wenetu Mbet. Wao wanakwambia wao wanakwambia sasa hivi ni rahisi na mserereko zaidi kwa kutumia application ya Mbet, kwa sababu unaweza kubeti Bila ya kuwa na MB hata hii. Sio masiara. Yani bila kuwa na MB hata hii. Yes, pakua application sasa hivi. Pakua ni neno linatokana na neno download. Kwa hiyo pakua ndo nini? Download application ya MBet sasa hivi na ufurahie kubeti pasi na mpaka. MBet, sisi ni nyumba ya mabingwa. Credits comment behind the camera anaitwa Mkogote for this minute Danzo. Chekia na mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram, niambie kitu chochote, ni Danzo TZ, DANZO TZ. Mkogote anatumia Fred_Mkogote. Unaweza pia kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzinjoy kali zaidi ya hizi na nyingi zaidi zinazokuja, na kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, but Twitter unaongezea TV pale inakuwa SamMisago TV. I'm out.